Nyingine tena, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, tumekutana tena katika habari za leo 2026. Hii unayoitegea sikio na kuitizama ni Kwetu News 24 Media ambayo inakupeperushia matangazo yake katika lugha na tukufu la Kiswahili kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zikiwa ni habari za vita pamoja na matukio mengine ya usalama pamoja na siasa kutoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kwenye mashariki mwake. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube pamoja na mitandao mingine. Ukiandika Kwetu News 24 utakuwa umekutana nasi kabisa. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi msikilizaji na mtazamaji wetu, usikose kusubscribe chaneli yetu, usikose kucomment, kulike na kushare ili uweze kupata habari zetu kwa wakati unaofaa, lakini pia wengine marafiki pamoja na jamaa waweze kuzipata kiurahisi zaidi. Lakini tutatuhama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vita vya M23 pamoja na jeshi la nchi hiyo, lakini pia wazalendo linaendelea kupambana kabisa vikali dhidi ya waasi wa AFC M23. Na leo tuanzie huko maeneo.
Sisi wazalendo hatuko watu wenye wanahusika na macrimes, hatuko watu wenye tunaweza nyanyasa population. Sisi tunatumika sur intérêt ya population. Sawa, sisi kama tunaishi ni kwa nguvu za population, na mahali tunapokamata kwa risasi, watu ambao wanatuaccueillir vizuri na kutulisha na kutuweka, wa kwanza ni population. Parce que population kati yetu kuna watoto wa wale wanawake, wale wa baba ambao walisema kama mu famille yangu niko na vijana watano, mais inchi Est yangu ya Kongo iko menacée, hawezi kukatalio siingie mu armée. Na ile armée yetu tuliingia amo ni baada ya kuona kama tuko déjà huku Kongo, mu Est yetu ya Kongo, tunakuwa sasa tunasahaulikwa na gouvernement yetu ya Kongo, tunakuwa sasa tunasahaulikwa na jeshi yetu ya Kongo, au gouvernement nakumbuka, lakini wanajeshi wa huku wanakuwa sawa hawana nguvu ya kupigana na adui. Wakati wanajeshi walikuwa wanaanza abandonner poste fulani fulani za mingini ya Kongo, materritoires, malocalités na maprovinces za nchi yetu, sisi tukajitolea kama vile wa volontaire wenye tulijitolea volontairement bila salaire, bila kupata chakula chochote kile kutoka ku gouvernement, bila kupata nguo yoyote ile kutoka gouvernement, bila kupata silaha kutoka ku gouvernement. Tukajijengea armée yetu yenye inaitwa MRPDP, kusema kama hatuwezi ona kwenye udongo yetu iko naenda na sisi tuko pale. Kwa sababu ya nini? Wale wenye wako wanakuja, wanaenda wanachukua materritoires mbalimbali, wakifika pale, ebo ndio wako wanafanya macrimes, ebo ndio wenye wako wanasumbua population. Uko nakuta wanabaiba mali zao, kama gisi waliingiaga hapa kwetu Uvira, waliiba kila kitu, mang'ombe zilienda, magari zilienda, mabajaji zilienda, na magoudron za gouvernement zilienda, na hatujui kwenye ziliendaga kule Rwanda, zilienda Rwanda mfaso gani? Bale ndo wana manifester crime de guerre yenye iko nasemeka kama ni wazalendo. Siku zote mzalendo kazi yake ni moja, ni kupigana kwa ajili ya budongo, ni kupigana ili population yake isikuye nyanyasika na wale wa M23 wenye wako wanakuja wananyanyasa population zetu. Ndiyo, mu 2026, mu 2025 plutôt, wakati adui aliprogresser, kila mtu alikuwa kivyake, kila mtu alikuwa na groupe yake, kila mtu alikuwa général kivyake. Adui akatupousser, akaingia hapa, ingawa si wamoja tulilumia kwenye shamba la vita kule Makatogota wakati adui alikuja. Tukaona ile nguvu ya kusema kila mtu akuwe anaenda pigana kivyake haitatupatia poids na hatutaweza kuzuia ennemi. Sasa tulizuia ennemi Makobola, tulimzuia kwa umoja wa wazalendo. Tukasema kumbe tukijiregrouper, tukue pamoja, tunaweza piga adui na tunakomboa materritoires zetu zenye ziko occupées na ennemi. Ndio pale tulijiformer ba généraux ba mingi, tulijiregrouper kwa pamoja, tukasema tujiregrouper, kila mtu alete nguvu yake, kila mtu alete wanajeshi wake, kila mtu alete silaha zake, tujichange kwa pamoja, tuunde unité spéciale. Ile unité spéciale inamaanisha kama gisi Point Zéro leo tuko muvita, unité spéciale iko pale. Gisi kule Rurambo déjà Huko adui iko na progresser kule, unité spéciale inaenda funga kule Rurambo, Makale, Makabare, Makavumu, kule kote unité spéciale iko kule. Inabidi sasa sie wote tulikuwa tunatembelea mu ordre moja ya mzee Delphin Kalembe Ngoma Zito ili tupate organisation, parce que bila organisation hatungeweza ennemi. Na kwa sasa ennemi tunamuweza kwa sababu tulishakuwa jiregrouper mu unité spéciale. Wanaanza ogopa tu wakisikia jina unité spéciale inaingia pale, wanajua tena kama haiko Meshake peke yake, wanajua kama wanakuwa wa généraux ba mingi na magroupe zinakuwa za mingi, na maana nguvu inakuwa mingi. Ndiyo, unité spéciale iko na relation na gouvernement ya FARDC, ingawa kuna wa faux wazalendo na kuna wa vrai wazalendo na kuna wa faux FARDC na kuna vrai FARDC, kwa sababu vrai FARDC hawezi acha mwingine abandonner mwingine na atoke, na vrai mzalendo hawezi toka mwingine na abandonner mwingine na atoke. Anapashwa toka ndiyo kwa kujiregrouper, mais atapigana tena pale kwenye tulikuya ona kama kuko wa faux FARDC, na ndo pale kwa kunatoka mafuyo, mnasikia FARDC wapatani na wazalendo, lakini sisi wazalendo relation yetu iko kwa sababu sie tuko wa réserviste armé pour la défense wenye tuko mu RAD, na mle mu RAD kwenye tuko ina maana RAD natuunganisha na FARDC mu ministère ya défense. Sie wote tuna défendre patrie, sie wote lengo ni moja. Kunaweza kuwa tofauti pale ambako wote utaonekana huko FARDC hauko kwa intérêt ya population pale hatutakupenda parce que hauko kwa intérêt ya population. Mais kama uko kwa intérêt ya population, tuna collaborer ensemble, tunachanga groupe za wazalendo, tunachanga na FARDC na tuna avancer kufukuza muasi mwenye iko nakuya vamia budongo yetu. Ndiyo, faux mzalendo kugeuka vrai ni volonté, parce que kila mtu alijitolea, ni volonté. So naona watoto wote wenye tuko nabo hawapokeaki, hawapewagi chakula, hawapewagi mavazi, wako na wabibi, bako na watoto, na wale watoto yao wako wanasoma, mais habana makazi zingine. Mais kwa sasa wanajiregrouper tu tupiganie nchi. Unakuya kuta groupe inajiproclamer, mimi niko mzalendo, hatajua lengo lako ni nini. Mais faux mzalendo tuko tunamuona pale kwenye shamba la vita, pale kwenye adui iko na anakuya. Tukikuita ukuye tupigane, hatutakuona. Mais tunakuya kusikia kwa réseaux sociaux, tunakusikia tu mu mamingini, wewe ndo wewe. Tunajiuliza sasa, wewe ndo wewe na adui iko hapa yulu, si twende tupigane, hauta apparaître mu vita. Unajikuta sisi tuko tunapigana vita, tuko pale, mais wewe hau apparaître pale, sisi tunakutia eko point d'interrogation parce que hau apparaître kushamba la vita. Sisi wazalendo wa unité spéciale, kazi yetu na objectif yetu ni moja. Kazi yetu ni kudéfendre budongo yetu. Ndio sababu tunasema tunapigania budongo. Kazi yetu ni kupigania budongo, ndo kazi yetu. Wakati tunapigania budongo, ile budongo ni Kongo, na ile Kongo, ile budongo yetu inapashwa tulea, inapashwa tuweka, inapashwa tupatia chakula, inapashwa tupatia mavazi. Kwa sababu ya nini? Mtu kama anasimama kupigania budongo, hawezi simama kupigania budongo na l'État inazuia adui. Kama tuliingia pale kuzuia adui ni kwa sababu tuliona kama budongo iko délaissé, tukasema tupiganie budongo. Tunaomba justice yetu internationale, nationale zote zitusaidie kutuencadrer bien, kutuorganiser gisi tulishajiorganiser ma structure fulani fulani, zikuwe zinaona wale bashefu ba zile magroupe bana baorganiser bien, bakuwe bien encadré, kwa sababu mzalendo hawezi iba na hawezi sumbua population. Mzalendo kazi yake aliingia depuis zamani mu ma 2010, ma 2011, tuko na watu mamilima wako wanapigana na adui, na baba yetu walikuwa wanapigana na adui, na sisi tukawagombola pale, tukapoteza mule wazazi mu kusema wako na défendre nini? Patrie. Patrie namna gani? Uko nakuya kuta mu Haut Plateau muko magroupe tofauti tofauti, kuko ma Twirwaneho, ma RED Tabara, ma RDP, kama MRDP, Twirwaneho, zile groupe zote ni za bageni.
Habari hii nitakuja kukuletea wakati mwingine kwa kina zaidi. Na msikilizaji wa Kwetu News 24, nikushukuru kwa muda wako na kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Nikushukuru pia kwa kuweza kutawanya habari hizi, kulike na kucomment, maana umefanya jambo la maana sana. Mimi ni Espoir Mukubure Muhamba, hadi wakati mwingine, kwa heri.